Kwa jina naitwa Peter Malimi, mkazi wa Dutwa. Maoni yangu na pendekezo, nashukuru sana uongozi kuja kutuona sisi wachimbaji wadogo wadogo. Kwa kweli tunateseka, tunataabika. Tunapoyavumbua haya madini tunatumia njia nyingi, aidha kulala njaa, shida, lakini mpaka tunayapata tunayaona. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, sio mimi, sio wewe, yametokea haya. Hata gari najua barabarani waga matukio yanatokea na gari waga zifungiwi. Sisi tunachoomba wachimbaji ambao tuko hapa na migodi ilivyotulia na haka kamgodi tumekaona kana changamoto, waziri, tunaomba utupe muda wa kuweza kutufikiria sana sisi ambao tuko hapa, sana sana hawa wachimbaji wadogo wadogo waliovumbua hapo na kupata zile dhahabu, mngewapa kichwa mbele na kuwafikiria sana, isiwe njia kubwa ya matajiri kupitia hapo kwamba sisi ndo tumeweza. Nikikumbuka hata jana sisi tumesota, tumewaokoa sisi kama sisi wachimbaji hao wadogo wadogo wenzetu, tumehangaika hapo mpaka tukawamaliza mle chini. Lakini kigezo cha mwisho ambacho kimekuja kiutofauti usiku, ikafika gireda, nataka tuipangue ili usalama uwepo, ni sawa. Lakini hata hivyo mimi sioni hapa ninachokiona kabisa waziri ni matimba. Yakisha kuja matimba, mwamba ufungiwe ulipo pale chini, kutoka hapa juu kazi inaendelea. Kwa nini mtusimamishe kazi? Tuende wapi? Tukaibe wapi? Hatujasoma, hatuna maofisi. Hizi ndio ofisi zetu.
Wachimbaji oye! Naitwa Debora Magayane, mzaliwa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe, mji wa Nansio. Mimi ni mchimbaji. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wetu. Kwanza kabisa nashukuru kwa wale waliotangulia kwamba mgodi usifungwe, tunakuomba Mheshimiwa Waziri. Pili, nilikuwa na muunga mkono moja kabisa iliyokuwa imenileta hapa ni barabara njia. Tatu, kilicho nanili duara kama duara, kuna matajiri hapa wanatunyanyasa sisi wanawake, wanatunyanyasa sisi maskini na wachimbaji wale ambao hawana vitendea kazi. Yaani mtu anatumia nguvu zake, lakini mtu akiweka shilingi 30,000 au 20 anakuambia mimi ndo mwenye hisa nyingi, kwa hiyo wewe unapewa kidogo. Tatu, kama mgodi utafunguliwa, ndugu Mheshimiwa Waziri, tunaomba wanawake tupewe kipaumbele cha fero. Kuna fero ambayo huwa inatoka, tunasubiri katika mgodi huu wa Bariadi au hii Simiyu, asilimia kubwa wanawake tunateseka. Unakuja kupuliziwa fero mwezi mzima.
Kipekee kabisa ni kushukuru wewe na timu yako kwa kuamua kwa dhati kabisa kuja kwetu kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaopoa ile mihili, ikiwa ni jukumu kubwa ambalo sisi tumepewa, mimi pamoja na timu yangu. Mheshimiwa, nilikuwa na ombi moja tu kwako. Kwa hawa wachimbaji kama ambavyo wamejieleza, usalama wao ni wa muhimu wakati wote, na naamini kabisa jeshi la polisi pamoja na majeshi mengine yamepewa hii dhamana ya kuhakikisha hawa wanabaki kuwa salama. Nilikuwa ni waombe viongozi wote wote ambao mpo katika sekta ya uchimbaji kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha mnapata ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Kitu cha kwanza, katika maeneo yetu yote hatuna watu waliofika ofisini kuweka utaratibu rasmi wa ulinzi. Kwa hiyo niombe pamoja na mambo mheshimiwa, niwaombe viongozi hao wafike ofisini, tutawapa sheria, kanuni na taratibu ambazo ziko wazi kuhakikisha kwamba hayatokei tena madhara ambayo yametokea, ili liwe funzo. Lakini nisipoteze muda mwingi, Mheshimiwa Waziri, niwashukuru hawa wapiganaji, wamekuwa msaada mkubwa kwetu kuhakikisha kwamba tunawatoa wenzetu katika ile adha ambayo imetokea.
Majina yako mkuu?
Jina langu mimi naitwa Lewa Safari Magembe, ndo diwani wa kata ya Gilya toka 2010. Kazi iendelee. Mheshimiwa Waziri, mimi kwanza nikushukuru sana kwa ujio wako. Najua mlikuwa na majukumu makubwa, lakini mmesitisha majukumu yenu ili mfike ndani ya kata ya Gilya, kijiji cha Kinabushu, kuona hili ambalo limetokea. Lakini kabla siendelea kusema sana, nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu na timu yake ya ulinzi na usalama. Toka limetokea tukio amekuwepo hapa masaa 24 kuhakikisha kwamba ametupa ushirikiano wa kutosha.
Lakini bila kumsahau DC wetu wa wilaya Bariadi na timu yako ya ulinzi na usalama. Kazi mliofanya ni kubwa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, lakini pia Mheshimiwa RC, tuna issue ya kipindupindu. Timu yako uliyoiunda imefika hapa, tumekonoa hapa mgodi tulipotokea kuhakikisha kwamba vyoo vimechimbwa, nilisimamia mpaka jioni na kesho yake vyoo ikawa vimekamilika. Mheshimiwa RC, nikushukuru kwa hilo. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Bariadi na naibu waziri. Ulikuwa kwenye ziara zako kanda ya Kagera, nikakupigia simu ilipotokea swala hili, ukasema nitafanya kila juu chini nisisitishe ziara uweze kufika kuona lililotokea na kinachoendelea. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Mheshimiwa Rais wa wachimbaji, mimi niwashukuruni sana na viongozi kwa ujumla. Mwisho mimi niseme wachimbaji wameeleza nini wanataka, na nyinyi ndio viongozi, wanasikiliza sana, wanasubiri tamko lako Mheshimiwa Waziri. Lakini cha mno sisi kwa niaba ya Wanagilya, maelekezo mtakayoyatoa tutayatekeleza, lakini mno utakaoangalia hawa wachimbaji lolo, fanyeni yote, lakini wanataka waendelee na kazi ili wasirudi kule majumbani. Baada ya kusema Mheshimiwa Waziri, mimi binafsi niwashukuruni sana kwa ujio wenu viongozi wote.
Matatizo hayana hodi, matatizo yanakuja muda wowote, na tulitamani sana kwamba tuweze kufanya mambo makubwa, lakini Mwenyezi Mungu anajua tunatamani tufanye nini, na hiyo inatosha kuonyesha ule moyo wetu wa kuhakikisha kwamba tumefika hapa. Mjue kwamba mbunge wenu wa jimbo la Bariadi siku zote, kama ni kutembea kwenye tope, kama ni kutembea usiku, sote tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba kama kuna sehemu tunajipatia riziki, riziki hiyo itatambulika kisheria. Ndugu zangu, kwa sababu tuna wataalamu wetu, kuna RMO hapa, kuna katibu mkuu kutoka Wizara ya Madini, kuna waziri mwenyewe, kuna mkuu wa mkoa, kuna RPC na wengine wengi wapo. Naamini kabisa hasa jambo ambalo mmegusia, la kutofunga mgodi huu, mimi nitaendelea kuwa upande wenu. Maombi yenu na mimi nitaendelea kumwomba Mheshimiwa Waziri, maombi ambayo yametolewa na wananchi walioko hapa kwenye haya machimbo, na mimi naendelea kusisitiza hilo hilo. Tunaomba kwa sababu tukiondoka hapa inawezekana tusipate sehemu ya kujipatia kipato. Naomba basi kwa hekima zako na busara zako, na kwa sababu sheria unazijua vizuri, lakini kikubwa zaidi unamtanguliza Mungu katika maamuzi yako, basi tuwezeshwe kuhakikisha kuwa na miundombinu rafiki, lakini tuendelee kuchimba hapa katika mgodi huu.
Nimesikia maombi ya mbunge, na kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Kabla sijaja, maana tumekaa pale muda mrefu, alikuwa ananiambia haya ambayo na ninyi pia mmeniambia. Na mbunge mzuri ambaye amesimamia maslahi yenu kwa kiwango kikubwa sana. Tumechukua muda mrefu sana kufika hapa kwa sababu kulikuwa kuna kazi lazima ifanyike. Na haya yalikuwa ni maombi ya Mheshimiwa mbunge kabla sijawasikiliza ninyi, lakini pia ni maelekezo ambayo pia tulikuwa tumeshayapata kutoka kwa viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Rais. Sasa mmeniletea maombi ya shughuli kuendelea. La kwanza ambao nataka niwahakikishie, hakuna mchimbaji yoyote hapa ambaye atadhulumiwa haki yake na akapewa tajiri yoyote. Hilo jambo halitokei. Tuko hapa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ndio kilichonileta hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasimamia. Kwa hiyo ondokeni na dhana kwamba kuna mtu atapewa afu ninyi mbaki kuwa waangalizi. Hilo ni la kwanza. La pili, hamtaondoka hapa, mtaendelea na shughuli, lakini kwa utaratibu ufuatao. Mama Samia hoye! Rais wenu mpendwa, katika maelekezo yake ni kwamba Hataki kuwaona Watanzania wanapata tabu katika nchi yao. Hii ni rasilimali ambayo mkiichimba vizuri inaongeza mapato serikalini na nyie uchumi wenu unabadilika. Hakuna mtu ambaye hawezi kuliruhusu jambo likaendelea, isipokuwa lazima tukubaliane mambo yafuatayo yatafanyika. Mambo yafuatayo yatafanyika. Niko hapa kuruhusu uchimbaji uendelee, mtaendelea kufanya kazi hii katika eneo hili, lakini kwa hivi sasa, kwa sababu ya usalama katika eneo hili, naielekeza timu yangu ya katibu mkuu na timu yako Wizara ya Madini, kabla hawajaendelea na hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu kwa hali ilivyo hivi sasa madhara yanaweza kutokea tena. Kwa kabla hawajaendelea, wataalamu muongoze vizuri na mje hapa muwape masharti ya nini kifanyike, muongoze vizuri ili waanze uchimbaji ambao hautakuwa na madhara. Lakini kwamba mnaondoka, haondoki mtu, mtaendelea kuchimba katika eneo hili. Hii ni ridhaa ambayo hii habari ya uvamizi hii, nataka nichukue fursa hii kuikemea. Mnasema kuhusu usalama, jeshi la polisi sawa wapo, lakini mna jukumu pia kila mmoja kuimarisha maduara yao. Lakini pia vile tunakemea sana swala la uvamizi, swala ambalo halikubaliki kisheria, na lazima mshirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mnazuia jambo hili. Lakini kama serikali hatuliungi mkono jambo ambalo linarudisha watu nyuma. Kwa hiyo nikuombe mkuu wa mkoa pamoja na timu yako msaidiane na watu walioko hapa ili tuendelee kuzuia swala hili la uvamizi. La mwisho kabisa, kumekuwa kuna namna ambavyo watu wanapenda kutumia majina ya watu vibaya. Nimeambiwa kuna watu hapa wamekuja kujitambulisha hapa kwamba wametumwa na viongozi, na kuna wengine ambao wamenitajamia kabisa kwa jina kwamba nimewaelekeza waje hapa. Nataka nichukue fursa hii kwa nchi nzima, kumekuwa kuna tabia hii, waache kutumia majina ya viongozi vibaya. Msichafue kiongozi, msiwachafue viongozi. Hii ni rasilimali ya Watanzania wote, sio ya mtu kuitolea maelekezo. Kila mtu ana nafasi ya kunufaika na rasilimali hii. Hakuna cha mtu kutumwa wala cha mtu gani hapa. Hii ni ya watu wote na kuna mtu mwenye sifa zaidi ya mtu mwingine. Kwa naomba hili lieleweke vizuri kabisa. Kuna watu mnapita hapa mnatumia maneno ya viongozi hapa kuwatisha watu. Mimi sijamtuma mtu, katibu mkuu hajamtuma mtu, mkuu wa mkoa hajamtuma mtu hapa. Acheni kutumia majina ya watu. Tumeelewana ndugu zanguni? Msitishike kabisa.